Tena mtazamaji, katika harakati za kutafuta uungwaji mkono ili kuliongoza taifa hili baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2027, aliyekuwa Jaji Mkuu David Kenani Maraga amefanya kampeni zake katika eneo la Kinango, Matuga, Lungalunga na eneo bunge la Msambweni. Maraga amesema ufisadi umeharibu taifa la Kenya, huku akisema hatua ya kuhamisha muhuri wa umma hadi Ikulu ni mbinu ufisadi inayoendelezwa na serikali ya Rais William Ruto. Akihutubia makundi ya vijana, akina mama na wazee kutoka wadi 20 za kaunti ya Kwale wakati wa kuhitimisha kampeni yake katika eneo hilo, Maraga amesema kwamba madai ya wizi katika bandari ya Mombasa ni baadhi ya masuala atakayopambana nayo wakati uongozi wake. Wakati huo huo, pia kiongozi wa chama cha UGM Agostino Neto amewataka Wakenya wachague rais anayeheshimu katiba.
Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio nalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo? Tukianza kuzungumzia mambo ya hakuna madawa hospitalini, watoto hawaendi shule, barabara zimekwisha. Mambo kama hayo yanaendelea kuendelea.
Tumeona ya kwamba rais na marafiki wake wamechukua ile kitu inaitwa public seal. Umesikia? They have taken the public seal of the Republic of Kenya. Someone whose office is even unconstitutional has taken the public seal of Kenya and wants to use it to do all manner things for the people of Kenya.
Tukiangalia nyuma, bado tuna wajukuu, tuna watoto na bado nao pia kuna kilio. Tuwasaidie kuchagua uongozi bora, tuwasaidie kuweka viongozi walio na maadili, walio na malengo, walio na maono na mwananchi wa kawaida. Tupunguze vilio vya mwananchi saa zote, barabara, maji safi, afya njema.